Ndugu zangu, kuna swali imekuja hapa. Swali imekuja kwamba kuna makundi leo katika Uislamu. Leo kuna kundi linaitwa Answaru Sunna, kuna kundi linaitwa Salafi, kuna kundi Ibadhi, kuna kundi Kadiria, kuna kundi Shadhilia. Haya makundi yote, na kuna kundi lingine, kuna kundi inaitwa Tabligh, Jamaatu Tabligh, kundi maarufu sana ile Tabligh. Ndio wengi utaona watu wengi wanawaona mabarabarani wakipita na mizigo yao kwa ajili ya kwenda katika safari zao. Sasa swali limekuja kwamba unasemaje kuhusu haya makundi yote haya? Je, katika makundi yote haya kuna kundi moja ndio sahihi kuliko makundi mengine? Nataka niwaambie ndugu zangu, haya makundi kwanza, wasiojua ni makundi ambayo yananasibishwa na Uislamu. Answaru Sunna, Salafi, Ibadhi, Kadiria, Shazilia na mengine mengi, Tabligh, yananasibishwa na Uislamu. Nikisema yananasibishwa na Uislamu, maana yake sijataja hapa Shia, Kadiani, Shia Kadiani, haya hayapo kabisa kwenye Uislamu, hayapo kabisa. Sisi hatuwezi kuyaongelea haya. Shia na Kadiani hayapo kabisa katika Uislamu. Lakini tunaongelea kwa hawa ambao ndio wasema makundi ambayo yanasibishwa na Uislamu, kundi lipi ni sahihi? Ndiyo swali imekuja hivyo hapa. Ndugu zangu, nataka niwaambie jambo. Kwanza, katika Uislamu makundi makundi yote yamekatazwa, hayaruhusiwi makundi. Yaani hawa wakajiita sisi Salafi, hawa wakajiita sisi Ansaru Sunna, hawa wakajiita sisi Ibadhi, hawa wakajiita sisi Kadiria. Katika Uislamu hilo jambo halipo. Lakini baada ya kusema mimi hivi, anaweza katokea mwanachuoni wao mmoja katika haya makundi nilotaja haya, akaleta na dalili kabisa kwamba ya makundi yapo na Uislamu unaruhusu. Sasa ili nisiwachanganye Waislamu, nataka niwaambie jambo. Jambo kubwa ambalo nataka niwaambie ni kwamba huu Uislamu unaoona leo, huu Uislamu wetu leo katika karne hii ni Uislamu ambao ulitengenezwa baada ya vita vya pili vya dunia. Vita vya kwanza vya dunia vilianza kwa kuufuta Uislamu, kwa sababu kabla ya vita vya kwanza vya dunia Uislamu ulikuwa unatawala, Uislamu wa haki kabisa ule ambao ameuacha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa unatawala. Kwa hiyo baada ya hapo kukafanyika jambo la maadui wa Uislamu walikaa, ikawa jambo hilo linawauma sana Spain dola ya Kiislamu, Uturuki ile. Uturuki ilikuwa ni Roma, ilikuwa makao makuu ya dola ya Roma, Roman Empire, Uturuki, na mji wao mkuu ulikuwa unaitwa Constantinople. Waislamu wakapambana pale, Waislamu wa kweli zama kabla ya vita vya kwanza vya dunia, wakapambana mpaka ile dola ikaanguka, na ile makao yao makuu ambayo ndio Constantinople pale Uturuki yakaitwa Istanbul. Zama za Mtume ilikuwa pale ile ilikuwa dola ya Roma, ilikuwa Roman Empire pale, ndio makao makuu pale, wakati Mtume anapigana vita vyake. Sasa maadui hakukaa wakatulia, wakaanza kuhakikisha wanafanya mbinu zote ili Uislamu uanguke. Kwa hiyo katika kuhitimisha zoezi lao, mafanikio yao makubwa ni baada ya vita vya kwanza vya dunia. Zile nchi zote za Kiislamu zikafanyiwa bidii ya kuondoa Uislamu, lakini Waislamu wabaki. Yaani wanauvua Uislamu kwa watu, wanautoa, alafu wanabaki watu maboksi ambayo hayana kitu. Mtu anakuwa boksi tu, hana Uislamu, hana nini. Ndio zoezi hilo likafanyika. Baada ya hapo ikawa bado kuna shida, kwa sababu kwa mfano Tanzania wakati wa Mjerumani ilikuwa waajiriwa wengi wa Mjerumani walikuwa ni Waislamu, kwa sababu ndio walikuwa wanajua kusoma na kuandika. Lakini kusoma na kuandika lugha gani? Kiarabu, kwa sababu walisoma madrasa, kwa hiyo wanajua kusoma na kuandika Kiarabu. Mjerumani akawatumia wakawa ndio makarani wake. Hili nao tatizo likaonekana hili. Sasa ile safisha safisha yote ikaisha kabisa katika vita vya pili vya dunia. Na hapa huu ni mpango wa Dajjali ambaye Mtume alisema atakuja Dajjali kwa ajili ya kuwatesa Waislamu. Huu ni mpango wa Dajjali, na Waislamu waliteswa sana katika vita hii. Kwa hiyo baada ya vita vya dunia ikasafishwa kabisa, na hata Tanzania sasa ikawa asiyejua Kiingereza hawezi kupata kazi katika maofisi ya serikali. Mwingereza alikataa wale wanaojua kusoma na kuandika lugha ya Kiarabu, akataka watu wote wajifunze lugha ya Kiingereza au Kiswahili ndio waajiriwe. Kwa hiyo hapa ndo wakafutwa kabisa. Sasa ndugu yangu, baada ya kufutwa kote huko, jiulize, hivi vyuo vya Kiislamu bado vitakuwa viko salama? Kwa hiyo elimu ya dini ya Kiislamu sasa hivi inapangwa na wasiokuwa Waislamu, nini kifundishwe na nini kisifundishwe. Katika Uislamu kuna fikihi ya swala, kuna fikihi ya funga ya saumu, kuna fikihi mbalimbali, kuna fikihi ya jihadi. Lakini wapangaji wa elimu hii ya kidini ambao wanatupangia sisi Waislamu hawaruhusu kufundisha fikihi ya jihadi, kwa sababu ni fikihi ngumu, itakuja kuwafanya Waislamu waamke na wachukue hatua. Hii hairuhusiwi kufundisha. Ndio maana hautaona msikiti hata mmoja shekhe anasimama kufundisha fikihi ya jihadi. Kwa hiyo wanachuoni wetu wa leo unawaona hawa wanachuoni wameridhiwa na wasiokuwa Waislamu. Hawa wanachuoni unaowaona leo wote hawa wanachuoni wameridhiwa na maadui wa Uislamu. Ndio maana usishangae suala hili ukalikuta anasimama shekhe kesho analipinga tena kwa aya na hadithi, kwa sababu katika maandalizi ya kuisimamisha hiyo dini yao ya Kiislamu wanaotaka wao, sio Uislamu anaotaka Mtume, Uislamu anaotaka wao, basi ziliandaliwa aya na hadithi za kuisimamisha hiyo. Ndio maana leo Usishangae akasimama shekhe leo na akawaambia Waislamu wasome sana elimu ya sekula, yaani elimu ambayo inayosema binadamu wa kwanza alikuwa nyani, yaani inakwenda kinyume na Uislamu kabisa. Lakini shekhe kama yeye taasisi yake haina shule, basi atahimiza watu waende katika mashule mengine wasome. Bali hizi taasisi nyingi za leo hizi muasasati nyingi zimekuja zina mashule yake, na mashule hayo yanafundisha mtaalamu mmoja ambao mtoto akitoka pale anakwenda shule yote anasoma, ikiwa ya Katoliki, ikiwa shule ya Anglikana. Amesoma form 4 katika shule ya Kiislamu, lakini wakati wa form 5 na 6 akachaguliwa katika shule ya Katoliki na atakwenda kusoma, na masomo ni yale yale, hakuna kilichobadilika, kwa sababu huu ni mfumo mmoja. Sasa shekhe leo ukamkuta anaitetea hiyo elimu inayomtukana Mola wake kwamba binadamu wa kwanza hakuwa Adamu, binadamu wa kwanza alikuwa nyani, na yeye anakubali hilo kitu na haimuumizi, kwa sababu huyu shekhe unayemwona huyu ameandaliwa na wasiokuwa Waislamu kutetea Uislamu wanaoridhika wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo Uislamu wa kweli ni Muislamu atakaotoka katika hili duara, hili duara ili asiwepo ndani, ili akae nje ya duara. Muislamu atakayeanza yani wewe ukawa Muislamu uko chini ya muasasati ya aina yote, yani ukawa chini ya taasisi ya aina yote, Uislamu wako na mashaka. Huo ndio ukweli. Kama wewe ni Muislamu lakini uko chini ya taasisi, taasisi kabisa imesajiliwa, ina kila kitu, ina katiba nini, maanake hii taasisi imeridhiwa. Kuna mambo itatakiwa wewe usiyaseme kwa sababu yatawauzi wakubwa. Kuna mambo mwenye taasisi itabidi asifundishe kwa sababu yanawauzi wakubwa. Uislamu wako utabaki hai wapi hapa? Muislamu, fanya ibada zako mwenyewe. Chukua elimu kwa mtu yoyote unayemwona anafaa kuchukua kutoka taasisi yoyote ya Kiislamu yoyote. Utakimwona huyu anafaa, chukua. Usijifunge na taasisi moja, utapotea. Yaani mtu akasema mimi tablighi tu, basi asiyokuwa tablighi simsikilizi, umepotea wewe. Mimi ni Answari Sunna, asiyokuwa Answari msimsikilize, umepotea wewe, kwa sababu taasisi yako imedhibitiwa, haikufundishi Uislamu wote, inafundisha Uislamu ulioridhiwa na wasiokuwa Waislamu kukufundisha wewe. Kwa hiyo ndugu zanguni, haya makundi yote haya, haya makundi yote haya, piga X, hakuna kitu hapa. Alafu jambo moja utamkuta Answaru anakuja kumradi mtu wa Kadiria, Kadiria anamradi mtu wa Shazilia, waongo hawa wote wako pamoja katika maslahi ya dunia yao, maanake hii ni dunia wanaitetea wao. Hawa wako pamoja wote hawa, hakuna cha Salafi, hakuna cha Tablighi, hakuna cha Answar Sunna, hakuna cha Kadiria, wote wako pamoja, wote wako pamoja. Wakikutana huko kwenye kusajili taasisi zao huko, wako pamoja wote na wanaridhika na masharti yote wanaopewa. Wakija huku nje kwetu sisi sasa ndo wanaanza kutufanya wewe usisikilize hawa, usikilizeni sisi, kwa maslahi ya kupata watu ili dunia yake iende vizuri tu. Wote kwa maslahi ya dunia, hakuna maslahi ya akhera hapa. Katika hizi makundi haya hakuna maslahi ya akhera, ni maslahi ya dunia yake iende vizuri. Kwa hiyo ndugu zangu, nadhani swali hili litakuwa nishalijibu kwamba vipi katika makundi haya, kundi lipi sahihi? Hakuna sahihi katika makundi haya yote. Usahihi ni Uislamu wako wewe, angalia amesemaje Mtume, amesemaje Allah, amesemaje Mtume, wewe fuata bila kumwangalia nani amesema. Ikiwa ni sahihi umeridhika, fuata. Namalizia na maneno ya Imam Shafi rahmatullahi alayhi, anasema aliulizwa na swali hili, hata yeye aliulizwa, katika makundi duniani leo yako mengi, ni kundi gani liko sahihi? Akasema lile kundi ambalo Maadui wa Uislamu wameelekezea mishale yao huko, hilo kundi ndo liko sahihi. Yaani ukiona kundi ambalo maadui wa Uislamu wote wanalielekezea kuliangamiza hilo kundi, hilo ndio kundi ambalo liko sahihi. Shika hiyo.